Na ilo cheni hilo. Mwanamume avaa cheni.
Naitwa Bonge JR, music producer kutoka Zanzibar. Nipo Stone Town Record kwa ajili ya nimepata nafasi ya kuja kusikia, yani kuisikiliza finalize ya EP ya Brain Boy. Nimesikiliza almost track nyingi maana kuna nyimbo nyingine ambazo hazija kuwa official kuwekwa katika EP, lakini nimesikiliza almost nyimbo nyingi ambazo nimezisikiliza na ni nzuri. Kuna nyimbo ambazo nimefanya mimi, kuna nyimbo ambazo wamefanya producer wenzangu na tumepata kitu kikubwa na cha tofauti, kwa sababu kama producer naongea hivyo kwa sababu nimekutana na vitu vingi different, kwamba sikutegemea pengine mwanangu ataweza katengeneza kitu hichi, producer mwenzangu anaweza kutengeneza hiyo. Kwa hiyo pia nimepata challenge, lakini I think kwamba kila kitu ni kizuri. Brain Boy nimekutana naye almost inafika miaka pengine 7 sasa hivi au 6. Tulifahamiana before yeye yani ya kuanza kufanya kazi na mimi, tukafahamiana tena baada ya yeye kuanza kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo tulikuwa tuna kipindi cho ambacho tunafahamiana kabla ya kuwa pamoja, na kuna kipindi ambacho tumekuwa pamoja kwa ajili ya harakati. Kwa hiyo nimekutana naye almost muda mwingi, nimefanya naye harakati, yani kwenye kuhangaikia, yani tunachokipenda tulikuwa mara nyingi tuko wote, na kwenye mazingira almost tofauti ambayo nilikuwa nahangaika mimi. Yani siwezi kuongea kwamba yeye ilikuwa vipi yani akafika Stone Town, lakini mimi pia naweza kujiongelea katika mtu ambaye nilikuwa na muinspire na muomba, ingia kwenye hivi, fanya hivi, fanya hivi, yani kwamba nilikuwa napenda, yani mwenyewe ni mhangaikaji na hajali kitu chochote kwa sababu anafanya anachokipenda. Of course kwamba hata mimi nafanya anachokipenda, kwa hiyo tukawa tuko same. Kwa hiyo almost tulikuwa mimi kipindi nipo Jupiter nikawa nipo naye. Uwezo wa Brain Boy na ufahamu kwa sababu ni mtu ambaye day after day anakuwa anabadilika, anajua watu wanataka nini, anaenda na harakati na wakati ambao tuko nao. Lakini basically kwamba yani ni Zanzibarian artist, sio kwamba ni msanii tu wa Zanzibar, ni Zanzibarian artist kwamba yani yeye mwenyewe binafsi damu yake ni ya Kizanzibari, kwamba ni Unguja na Pemba, lakini yeye ni Mzanzibari halisi. Kwa hiyo of course kwamba sisi tunajua ile miziki ambayo ni asili yetu, kwa hiyo ambapo tukiamua kufanya tunataka tufanye tuonekane hichi ni cha kwetu, tunapata muda mzuri wa kukifanya na tunakuwa tuna evidence, kwa sababu tunasikiliza almost hata wazazi wetu wakati tunakuwa tuko wadogo, ndo favorite songs zilikuwa ni Zanzibarian, tulikuwa hatusikii miziki mingine, yani miziki ambayo ilikuwa kwenye masikio yetu ilikuwa ni miziki ya traditional ambayo ya Kizanzibari ndio ambayo tulikuwa tunaisikia. Kwa hiyo sina hofu na kwanza, kwa sababu almost nyimbo zote ambazo kazifanya kuna baadhi, yani sijui nikwambie vipi, maana siwezi kukwambia mfano wake, lakini let's meet hiyo tarehe 12 sasa mimi namna we back, kisha tunarudisha mziki na ladha zile za Kizanzibari na mziki mzuri ambao pengine miaka mingi na muda mwingi uliukosa kusikia kwenye masikio yako. The return of Zenj Fleva, we back. Tunamuomba kila Mzanzibari, Mtanzania ambaye ananiona hapa katika Mshindo TV aje kushuhudia raha, kwa sababu kuna mziki na mziki mzuri. Njoo uone, yani hakuna kitu ambacho kitakuwa yani ni artificial, ni kitu ambacho utakisikia ndo ambacho utakiona, yani utaona kitu kizuri, kwa sababu of course kwamba hatuji kufanya playback. Tutakuwa na live band pale, tutakuwa kuna vitu yani ni vizuri. Kwa njoo usikilize, kwamba nikikwambia kwamba uje kusikiliza live band, unakuja kumsikiliza mtu ambaye hana compressor, hana kitu chochote ambacho kaeditiwa, ni really na live kitu ambacho unakisikia. Utapata muda kwa hiyo wa kusikia playback, nyimbo ambayo tayari imetengenezwa. Pia utapata muda wa kuenjoy live performance kutoka kwa Brain Boy. So let's support together we can.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.